Tena. Ah, hongera sana. Hakika umeweza. Na huyo mganga ulompata usimwachie.
Sikuelewi, unamaanisha nini?
Nimekutana na Rajabu anaenda mjini. Anadai akirudi anataka kukuoa.
Oh, kumbe hongera zote hizo kuhusu hiyo ndoa. Asante.
Eti oh, asante kwa mapenzi gani ya ushirikina? Nani asiyofahamu katika hichi kijiji kwamba wewe ni mshirikina?
Sikiliza nikwambie Samira. Hapa nilipo siujui uchawi, siujui uganga, wala sijui kitu cha aina yoyote kuhusu ushirikina. Nikwambie tu, mimi Rajabu nampenda sana na yeye analitambua kuhusu hilo, na ndio maana nimeuseka asilimia nyingi sana ya moyo wake. Kwa wacha anipende kutokana na mapenzi ninayomuonesha ni ya kweli na si vinginevyo.
Mimi Rajabu sijamloga, ananipenda tu kutoka moyoni. Nani asiyofahamu? Sikia nikwambie. Ngoja inyeshe tuone panapovuja. Rajabu akirudi katika hichi kijiji tutaona mbivu na mbichi.
Shemeji, imekuwa ni bora tulivyokutana hapa kwa sababu hii safari ilitakiwa nifike mpaka nyumbani. Kuna taarifa nilikuwa nahitaji nje nikufikishie, zimetoka kwa brother.
Taarifa gani tena hizo? Mbona unanitisha? Au kashapata mwanamke mwingine huko mjini?
Hapana, unajua brother anakupenda, hawezi kufanya hivyo. Taarifa zenyewe ni kuhusu mawasiliano, kwamba brother alivyoenda town kabahatika kupata kazi, lakini kazi hiyo kidogo imekuwa na changamoto kwenye masuala ya mawasiliano, kwamba kazi aliyopata kidogo haimruhusu kuwa karibu na simu. Na kwa maelezo yake wakati ananitafuta aliniambia kwamba alikupigia simu yako. Sasa sijajua simu yako ilikuwa na changamoto gani, sasa sijajua kupatikana, lakini baada ya kunitafuta akaniambia nikufikishie taarifa kwamba ndani ya huu mwezi anaweza asiwe hewani. So unaweza ukamtafuta alafu mazingira fulani ukaanza kuona mbona mtu mwenyewe hapatikani, alafu kaondoka leo tu kwenda town. Kwa issue ni hiyo kwamba bro atakuwa hayupo hewani takriban kimwezi. Sidhani kama hata mwezi pia unaweza ukaisha, lakini kwa maelezo yake akasema ndani ya mwezi anaweza akawa yupo hewani. Baada ya hapo then atarudi tena katika mawasiliano.
Lakini Shem, haya yote mimi niliyafahamu. Niliyafahamu kabisa. Na hata uondokaji wake sikuridhia, ni basi tu nimekubali. Au itakuwa kashapata mwanamke mwingine huko mjini, unanificha. Au huko mjini ameenda kwa mwanamke. Mbona hata dakika hazijafika jamani, mara hapatikani. Kwani kazi hiyo ni kazi ya aina gani?
Hapana Shemu, wala usifikirie hivyo. Alafu tambua ya kwamba blaza anakupenda, na kati ya mabinti wanaomsumbua katika nafsi yake wewe ni namba moja shemeji. Kipindi chote ambacho blaza tulikuwa tukiishi naye hapa kijijini amekuwa ni mtu wa kulalamika sana, na kauli yake kubwa ilikuwa ni siku moja aje apate maisha mazuri, aje kuishi na wewe. Sasa leo hii ukisema kwamba blaza kaenda kupata mwanamke mwingine au hakupendi, hapana, kwa hilo siwezi nikalisupport shemeji. Jua kwamba blaza anakupenda sana na kaenda kutafuta kwa ajili yako.
Sawa, lakini hofu yangu ni kubadilika tu, maana nampenda sana Roja. Sawa.
Naona una ndoo unaelekea kisimani. Vipi bomba hapo juu? Fanye kazi?
Mwenzangu, watu wa kijiji hichi ushamba tumezidi. Kuna mama pale jirani jana kakorokochoa korokochoa, hivyo leo nimepita pale nimekutana na mafundi. Kwa hiyo naenda hapo kisimani.
Haya, sawa.
Ah, Shem, baadaye.
Poa.
Asma
Wewe vipi?
vipi?
Tumbo linaniuma.
Tumbo?
Tumbo hilo imekuwaje? Au umekula nini wewe?
Sikula chochote.
Ah, tumsaidie. Hali alikuwa nayo sio mzuri.
Tumbo.
Kwa hiyo uweze hata kidogo kunyanyuka.
Umesikia?
Siwezi, linaninyonga.
Tumsaidie mimi naona.
Nisaidiani.
Unamsaidiaje? Unamuona mtu wenyewe?
Hapana ndugu yangu. Mimi namfahamu yule. Hasa dada yake.
Ah, ndugu yangu msala bwana, tuondoke.
Tunaheshimiana sana.
Huo msala huo. Oh, wewe mimi naondoka.
Ah, sikiliza nikwambie. Huyu kazimia tu. Sawa? Hebu tumsaidie.
Haya, wewe msaidie, lakini ndugu yangu, jua huu msala.
Sikiliza ndugu yangu. Huyu mimi namfahamu na dada yake pia mimi namjua vizuri kabisa na tunaheshimiana. Mimi naomba hebu tumsaidie. Tafadhali. Msaidie hiyo ndoo mbebe. Twende ndugu yangu.
Jamani, vipi, imekuwaje?
Ah.
Kaka zangu, vipi mbona mdogo wangu ipo hivi?
Huyu kipindi natoka huko nimemkuta hapo njiani analalamika tumbo. Kwa hiyo tukaona tumbebe tumlete hapa.
Asanteni sana kaka zangu, nashukuru sana.
Ah, sawa.
Sawa basi, mwacheni hapa ili apate pate hewa kidogo.
Haya basi, mfunike funike.
Sawa.
Sisi tunaenda.
Ah, sawa, asanteni.
Haya.
Chochote kitachoendelea utatujulisha.
Sawa. Asma, kwani imekuwaje mdogo wangu? Na kama ulikuwa unaumwa tumbo, si bora ungeniambia tu usingeenda kisimani. Ila sawa, ukikaa sawa utaniambia ilikuwaje. Basi kunywa uji hata kidogo. Asma, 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 we Asma, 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 we Asma, Asma, Asma,